Wote.
So nani ambaye unamkumbuka hasa ambaye labda alikuwa ni mtu wako wa karibu tofauti na wasanii wengine?
Kanumba.
Okay. Nini ambacho unakikumbuka kwa marehemu Kanumba?
Vingi vingi sana, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anapigania tasnia yetu na alitaka ifike tasnia mbali sana. So vitu vingi vingi.
Sasa mbali na Kanumba, nani mwingine ambaye unamkumbuka labda kwa kitu ambacho ulichokifanya ama kwa kitu labda ulishawahi kushare naye chochote kwa namna moja ama nyingine?
Jengua, Mzee Majuto. Yeah.
Kabisa. Kuna baadhi ya watoto 2000 bwana walikuwa wafahamu kwamba mzee wetu Kawawa alishawahi kuwa director katika tasnia hii ya Bongo Movie. Je, labda wewe ulishawahi kumkuta?
No, no, I don't think so.
Okay. Lakini unafahamu labda mzee labda alikuwa director?
Jamani joto. Tutembee kidogo.
Okay.
Yeah.
Unafahamu.
Joto, joto, joto.
Unadhani tukio hili lina maana gani kwa kizazi kinachokuja kwenye tasnia?
Unajua hata kwenye kanisani tukienda waga tunawakumbuka marehemu, tunawafanyia maombi. Kwa hiyo kwa hichi kitu ni kizuri, tunatengeneza kesho yetu kwa sababu sisi hatujui tumebakiza muda gani hapa duniani. Kwa hiyo hata kesho na sisi tukitangulia mbele za haki, watakaobaki nyuma watatufanyia kama tulivyowafanyia wenzetu. Kwa hiyo ni jambo zuri na ni jambo la heri na Mungu anapenda.
Unasema hata kanisani huo mnawafanyia. Kuna namna siku za usoni tutakuja kusikia Friends of God wanafanya hii na wakatangaza kwamba wengine waje kushiriki.
Sijajua kuhusu hilo kwa sababu hili tayari tushalifanya kisanaa, ina maana litakuwa endelevu.
Kwa wewe mwenyewe
No, sina uhakika, I'm not sure.
Okay.
Kwa hiyo hii mmeifanya mwaka huu inaweza ikawa ni endelevu kwa miaka inayokuja.
Yeah, of course tumefanya ili iwe endelevu kwa miaka inayokuja. Yes.
Unaifikiriaje?
Nakumbuka mbali sana. Sana. Kwa sababu unaona watu ambao ulikuwa nao wametangulia mbele za haki, safari yetu wote. Kwa hiyo inakukumbusha kwamba duniani tunapita tu. Ni vizuri ukatenda mema kwa sababu huwezi jua tumebakisha siku muda gani, yani hujui.
Karibia watu wengi umefanya nao kazi hapa, akiwepo Kanumba, na nakumbuka siku ambayo Kanumba alifariki, wewe ni mtu ambaye kwanza uliishiwa nguvu na ulipelekwa hospitali. Leo unafika hapa kuja kuenzi yale mazuri ya Kanumba, ndani ya moyo wako unasema nini?
Kama hivyo tunamwombea na sisi wengine tunaenda huko huko kwa sababu safari ndio hiyo hiyo moja. Kwa hiyo cha kujifunza hapa ni kwamba hatukai, tunapita. Kwa hiyo ni vyema tukafanya yaliyo mema tukiwa duniani. Kwa hiyo sisi wote tunapita, haina haja ya kufanya vitu vya ajabu au kuchukiana au nini. Tuzidishe upendo, tufanye yale ambayo Mungu anapenda tuyafanye, ili tutakapotoka hapa duniani basi twende sehemu ambayo ni nzuri.
Mwisho kabisa, wewe tunajua sasa hivi umekuwa una ministry yako na unafanya neno la Mungu na mambo mengi yamebadilika kwako. Leo hapa ni sehemu maalum ambayo watapata nafasi watu mbalimbali kuomba, kusali. Wewe uko kwenye ratiba ya kuweza kuombea kama wengine wanasema mama mchungaji sasa hivi.
Hapana, wako watu wameandaliwa ambao watafanya hivyo, viongozi wetu. Yes, sio mimi.
Na leo umepata nafasi ya kukutana na mastaa wengi, maana ni mara chache kukutana kwa pamoja. Una neno gani la kuambia hasa kipindi ambacho umeingia wewe umeona umeshafanya mengi ya duniani, umeamua kumrudia Mwenyezi Mungu?
Anachoweza kusema ni kama hivyo nilivyosema kwamba hapa duniani tunapita. Kwa hiyo tunavyoona hao wenzetu nao walikuwepo wakaenda. Kwa hiyo tujue kwamba na sisi tunaenda huko, tunapita. Kwa hiyo tunapokuwa hapa duniani tufanye yale ambayo yanampendeza Mungu. Tuondoe chuki, tupendane. Kama unaweza kumsaidia mtu msaidie, lakini cha muhimu zaidi tufanye yale yanayompendeza Mungu, kwa sababu safari yetu hatujui inatokea muda gani, saa gani, inawezekana ni sekunde kutoka sasa au dakika. Kwa hiyo tufanye tu mazuri yanayompendeza Mungu ili tuweze kufika ambapo tunatakiwa kufika.
Watu wakitamani kujua katika wote ambao wamewekwa hapa picha, najua Kanumba mlikuwa mnafanya kazi kwa karibu na ni kijana mwenzako na mtu ambaye mnaweza mkataniana. Ni kitu gani ambacho hakiwezi kutoka kwenye akili yako, kitu ambacho mmewahi kukifanya, aidha cha kichekesho, aidha kilitamani watu wengi, yani wakijue ni kitu gani ambacho ukisahau mpaka sasa hivi? Weka mambo pembeni ya kuigiza.
Du, I say vitu vingi sana, siwezi kukumbuka, lakini vitu vingi sana. Sana, vingi, vingi.
Au kumbuke hata kimoja?
Vingi, yani tuko tumezoeana tu sana. Kumbuka, bana, vingi.
Mimi natamani tujue. Leo ni kumbukumbu.
Nakumbuka mara ya mwisho, nadhani ilikuwa ni siku za mwisho mwisho kuonana na Kanumba, aliwahi kuniambia, IRENE, natamani unizalie mtoto. Yes.
Kwa nini alisema hivyo?
So I don't know, sasa si unajua matani na nini, so sijui, lakini hapana, hapana, hapana.
Lakini mlikuwa hamko kwenye mahusiano kabisa. Aha.
Haya basi, na kama umeamua sasa hivi kuingia kabisa kwenye mambo ya Mungu na kwenye tamthilia vipi? Tukutegemee kwamba hautokuwepo tena au kama unataweza tamthilia zitakuwa za mambo ya Mungu na vitu vingine?
Kwa nini siwepo? Hiyo ni kazi yangu, siwezi kuiacha kwa sababu mwisho wa siku lazima maisha yaendelee. Huwezi kula, huwezi kufanya nini bila kufanya kazi. Kwa hiyo kazi nafanya, tamthilia bado nafanya na ipo sasa hivi inaruka Mizani ya Mapenzi kwa Azam. Kwa hiyo kazi nafanya, siwezi kuacha kufanya.
Kutokana na namna ulivyojiweka kwenye jamii, kwamba uko sana kanisani, kuna namna tutakuona uko tofauti na zile movie kama Oprah?
Sasa kwenye movie kiukweli nitaangalia script inasema nini na inataka nini. Kama ni ya kufundisha na natakiwa nitoe fundisho kwa watu, kwa nini sifanye? Kwa sababu hata unapokuwa unamtumikia Mungu, unapokuwa unasoma ile mistari ya Biblia na nini, kuna mafundisho unawapa watu ili wajifunze. Kwa hiyo kama kuna movie yote ambayo itakuwa inataka mafunzo kwa ajili ya watu wajifunze, why not?
Wewe ni msichana mrembo sana Irene, na watu wanajua na wengi wanaona kwamba msichana mrembo bado anaona ana muda wa kuutumikia, yani ujana wa duniani. Kwa kupitia wewe urembo wako hivyo hivyo na ni star mkubwa, umewashawishi vipi mastaa wengine kufuata njia ambazo umezifuata?
Kwanza nachotaka niseme ni kwamba hakuna kitu naona kama nimechelewa kama hichi, kwa sababu nadhani ningepewa Mungu anipa miaka miwili nyuma, ningeamua ili miaka miwili nyuma ningekuwa mbali sana, kwa sababu ukiwa kwa Mungu kuna kila kitu. Na kama navyosema, ukiwa kwa Mungu haui mshamba, unakuwa mjanja, kwa sababu Mungu anasema mali na dhahabu vyote ni vya kwake. Kwa hiyo ukiwa kwa Mungu unapata kila kitu. Kuna vitu ambavyo sikuwahi kumiliki wala sikuwahi kuwaza kuwa navyo. Toka nimeanza kuwa karibu na Mungu nimevimiliki na nimekuwa navyo. Kwa hiyo kwa Mungu kuna raha ya ajabu. Na kama ni uzuri utazidi mara tatu, na kama ni kila kitu kitazidi, kwa sababu Mungu vitu vyote ni vya kwake. Kwa hiyo kuwa kwa Mungu ni ndio ujanja.
Kwa hiyo kuna vitu na vimiliki vingi sana sasa hivi.
Of course nimeweza, yes. Kwa kuwa na Mungu, yes.
Kuna baadhi ya marafiki umewapoteza baada ya kuchagua njia hiyo.
Yes, kuna watu ambao wao wenyewe tu wamerudi nyuma, kwa sababu unajua kwenye maisha kuna zile vitu ambavyo mlikuwa mnafanana, labda kuna bata na nini. Sasa mtu anaona labda mi bado huku, ngoja kwanza, sitaki kumchezea Mungu, ngoja nimalize nitarudi hivyo, yeah. Kwa hiyo hivyo.
Kuna siku ulisema ulienda baa na watu wakawa wanakushangaa, wewe si mama mchungaji huko hapa. Baada ya ile situation, ni bado unaendelea kwenda ili kuwafunza kitu au umeachana kwa sababu hutaki kujajiwa?
Yaani shida ya kitu kimoja watu ambacho hawajui, ulokole sio adhabu au kumtumikia Mungu sio mateso, hapana. Yaani ukishafanya hivyo utauchukia hata huo utumishi wenyewe au utachukia hata huo ulokole wenyewe. Unatakiwa umtumikie Mungu kwa moyo wako, sio kwa yaani mtu sasa akianza, yaani utasikiliza maneno mangapi? Mimi siwezi kuacha kwenda baa kula, nikisikia kula kitu fulani naenda. Why not? Inawezekana naenda pale kwa ajili ya kukutana na mtu fulani nikaokoa nafsi yake au nikafanya kitu kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo hainizuii mimi kufanya hivyo. Kwa hiyo sio kujitesa, yani kwamba unajitesa una nini, hiyo unakuwa sasa una fake. Sawa, kwa hiyo unamtumikia Mungu lakini hutaki pia kujitesa.
Kunywa umeacha sasa hivi.
Of course, yeah, nimeacha.
Kwenye documentary yako umezungumza kwamba huwa unaenda mlimani kufunga. Kuna nafasi labda kuna mtu mwingine anataka kujoin na wewe, labda unaweza ukaenda na watu kufunga mlimani?
Yes, sasa hata leo nimetoka kuongelea hilo, nadhani wewe pia utakuwa Mungu anakuita umtumikie, kwa sababu sijui umeonaje hilo. Leo tu nimetoka kuliongelea hilo kwamba soon tunaenda tena mlimani kufanya maombi. Kwa hiyo mtu yote ambaye angependa kushiriki na sisi Friends of God, kuna namba za simu ataziona hapo chini, atatuma message, tunamkaribisha ashiriki na sisi ili tukamtumikie Mungu kwa pamoja.
Na ni bure au kuna
Atapewa maelekezo yote lakini hamna hela.
Irene, kuna mama alijitokeza na kuona kwamba akasema kama umeingia kichwa kichwa ulihitaji kumtafuta, labda kwenye upande wa pembeni, labda ulimtafuta na kumwambia kuna hivi kuna hivi,
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Kwa nini mtafute? Mimi najua kwamba aliyeniita ni Mungu na mimi namsikiliza Roho Mtakatifu ananiambia nini, sifati watu wananiambia nini. Kwa hiyo yeye alikurupuka, alitakiwa anisikilize na asikilize niliongea nini, kwa sababu aliongelea kuhusu kanisa na hamna sehemu yote ambayo nimesema nimefungua kanisa, wala hamna mtu yote ambaye kuja kanisani kwangu. Kama ninavyowaambiaga watu siku zote, mimi ni Mkatoliki. Kwa hiyo kumtumikia Mungu ni kitu ambacho Mungu ameniambia nifanye. Kwa hiyo hainibadilishi kuacha kuwa Mkatoliki. Kwa hiyo sijawahi kuwa na kanisa wala sina mpango wa kumiliki kanisa, ila nimeamua tu maisha yangu kumpa Mungu.
kuyabadilisha.
Exactly.
Mimi nakushukuru sana.
Thank you.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.